Richard Ogecha, President la Bunge la Mwananchi. Ya kwanza mimi nitatuma rambirambi zangu kama President la Bunge la Wananchi Nakuru County kwa Mheshimiwa Johana Ng'eno na familia yake, na Mungu alase roho yake peponi. Mimi ile kitu nataka niambie wana Kenya, kitu yoyote musilete siasa. Kila kitu ni Ruto. Hata mtu akipiga bibi yake Ruto, hata mtu akiumia Ruto, hata mtu akifanya nini Ruto. Sasa si accident ni accident. Hata ukitazama vile ile kitu ilifanyika jana, ni makosa ilifanyika kulingana na hiyo pilot, kwa sababu kile ilikuwa pale ilikuwa ni mawingu ilikuwa mbaya, na hiyo ndege ikagonga pole na ilionekana. So watu wote wasiweke vitu siasa, hata kwa kifo ya mtu, ati nani amefanya hii, nani na nani anajua kifo yake itatoka wapi? Hakuna mwenye anajua kifo yake itatoka wapi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Number two, mimi nimeona opposition wamekuwa shaken kwa sababu vile walikuwa nafikiria haiendi vile walikuwa nataka. Na mimi ninakuomba watu opposition, mkubali na matokeo ya uchaguzi. Kubalini matokeo ya uchaguzi, tafuteni kura zenyu. Sisi kama government tutafuta kura zetu. Tukiwashinda mkubali, na mkitushinda sisi pia tutakubali, because sisi tunajua hauwezi kutushinda. So mimi ninasema na ninawaomba mfanye kampeni ya amani. Hatutaki kufanya kampeni kama ile ingine ambaye watu wanavurutana, watu wanasumbuana hivi hivi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, mimi ningeomba Mheshimiwa Babu Owino na Sifuna na hii group ingine, endeni NDC 26 na 27 na mkubali na matokeo, because matokeo iko. Pangeni watu wenyu, pangeni ile mtu ile kitu wataongea pale ama mtu watadhinishwa, kubali na hiyo, because wewe usipokubali kushindwa, wewe sio mshindani. Kulingana vile ninajua saa hizi, jana nimeona tu katika ODM mzima ni gavana moja ndio iko na nyinyi, ambaye ni James Orengo. Wabunge ni nne kutoka kwa ODM. Na hivi karibu ninaona hiyo Orengo na Babu na hata Weke anarudi huko. So Mr. Sifuna utabaki na nani? Mimi ninakuomba mungekaa chini mutengeneze hii chama na chama iendelee mbele na muungane na serikali, kwa sababu saa hii mtu hawezi danganya sisi ati nyinyi kama watu wa ODM mtasimamisha presidential candidate na mfaulu. Hamwezi faulu. Na watu wa akina Sifuna na Babu wawezi rudisha sisi pale mlima kulingana vile tumedanganywa muda mrefu na tukubali. Mimi nitakubaliana na nyinyi tu kutoka huko mlima ikiwa mtachukua Babu Owino ama Sifuna ndio muweke presidential candidate, lakini msipoweka hawa inamaanisha mnatudanganya. Hiyo tu ndio nitakubaliana na nyinyi, lakini isipofanyika hivyo kati ya hiyo wawili basi, na tuwache mambo ya fitina. Nyinyi wa viongozi akina Rigathi Gachagua, nyinyi ni watu wazima, muache fitina. Wewe ukianza fitina, kijana yako atafanya nini? Wewe ni mtu mzee ambaye umekomaa akili huko na fitina. Sasa kijana yako mdogo atakuwa nini? Wacha fitina katika politics. Mimi najua munahitaji tu serikali. Hebu kumbuka wakati ulikuwa naongea ukiwa deputy president. Angalia hizo clips na urudie uangalie ya leo vile wewe umetolewa. Ni nini imefanyika?
So mimi naomba Oburu Wanga, niliona incoming Secretary General Ledama Olekina akiwa huko, mukae pamoja na tufanye kazi pamoja katika Nakuru County. Mimi nataka kuambia vijana wetu wa Nakuru West, lakini kwa jumla Nakuru Town West kwa jumla, mimi ninawaomba mushike kura. Munasema munataka kubadilisha nchi. Nchi haibadilishwi bila kura na kitambulisho. Chukueni kura na kitambulisho na hizi vitu zingine, ndio hili tutachagua kiongozi ambaye mtachagua kiongozi ambaye munataka, na muangalie kila kiongozi na rekodi yake ya kazi. Musichague tu juu ya kazi. Nikimaliza hapo, nataka kuongea na seneta yetu, incoming senator ambaye ni Gikaria. Tumekuomba mara mingi, vijana wa Eveready wanakutaka. Nataka ukuje Eveready because wewe unataka senator ya Nakuru County mzima. Usikae huko East tu ndio unakuwa na vijana unawa empower. Kuja Eveready hapa uempower vijana, na tunakutaka haraka iwezekanavyo, ndio tupange mkakati vile utasaidiwa na hii vijana wa Eveready, na sio vijana wa Eveready peke yake, na vijana wote wa Nakuru County kwa jumla, popote waliko, inatakikana wewe uwatembelee, ndio ili kama wewe uko serious kweli ya kutaka governor uende. Na nimeshukuru wewe kwa ajili umeenda standard 1, standard 2, standard 3, sasa umesema sasa unaingia standard 4. Na katika masomo ya zamani 844, wakati uliingia standard 4 unaenda lunch na unarudi saa 8. So wewe umeamua uache kuenda, wewe huwezi kaa lower class sana, unataka kurudi saa 8. Na kurudi saa 8 wewe umeingia seneta. So mimi naomba ukuje utuone vijana wa Eveready na tutamobilize vile wewe utafaulu katika azima wako wa Senate. Hiyo tu ndio jambo niko naye ya mwisho kwa Mheshimiwa Gikaria. Asanteni sana.